Watanzania wengi wanufaike na ujumbe ambao tunakwenda kuutoa leo. Ukitizama nyuma yangu hapa kuna bango zuri kabisa limeandikwa kidogo kidogo. Sasa kuanzia kidogo kidogo mimi nitatoa neno langu hapo. Juzi wiki iliyopita wakati Asma amenunua gari na tukatambulisha kwamba Asma amenunua gari, kuna message ambazo nyingi tulizipata kutokana na ile video ya Asma kununua gari. Kuna message nyingi sana tulizipata, kwa kugundua watu wengi sana wanatamani kuwa na usafiri, watu wengi wanatamani kumiliki gari, lakini sasa gari ndo hizo milioni 17, milioni 20, milioni 35, kuna gari mpaka za milioni 45, 70, 100. Watu wanatamani kuwa nazo, lakini hawana hiyo hela kwa wakati huo. Sasa story ya Asma ukiisikiliza vizuri, kununua kwake gari ilikuwa ni mfumo tu ambao kampuni ya Troni Motors ilitengeneza kwa Asma kwamba okay, ilo neno kidogo kidogo, Asma amelipia gari yake hapa almost ni zaidi kama miezi 5 kwenda mpaka 6. Ukisikiliza story yake, Asma kuja na hela kamili. Asma alifika kwa Troni akaweka milioni 1 akaondoka, akaweka milioni 2 akaondoka. Kwa hiyo kwenye story yake baada ya kuposti video tukaweza kugundua Watanzania wengi wanatamani kumiliki usafiri. Kwa hiyo maswali mengi yakawa, na mimi naweza nikalipa kidogo kidogo, naweza tukalipa kidogo kidogo. Tukasema okay, kumbe kuna Watanzania ambao wako serious, ambao pengine kuna watu wameajiriwa, wanafanya biashara zao, mtu kwa mwezi anaweza akapata milioni 2, milioni 3. Lakini sasa akisema ifike milioni 40 ndo aje anunue gari, matatizo yanakuwa mengi hapa katikati. Lakini ukimwekea mfumo ambao anaweza akalipa kidogo kidogo, anaweza labda baada ya mwaka mmoja au miaka 2 akamiliki usafiri. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Troni Motors tukaja na kampeni ama mfumo wa malipo unaoitwa kidogo kidogo. Maana yake sasa Troni Motors kuanzia leo rasmi inamwezesha Mtanzania kufika hapa ofisini kwetu na akalipa gari kidogo kidogo, fedha yake ikikamilika anapata gari yake. Lakini pia mtasikiza wazungumzaji wanaofuata, mfumo ni mzuri kabisa. Kuna kiwango cha fedha kikifika, gari inaagizwa, muda unaendelea kulipa kidogo kidogo. Yaani tusubiri kwamba eti hela yako imekamilika ndio tuanze kusubiri, subiri siku 28 siku za maji na hapana. Wakati unamaliza kulipa tu hivi, gari yako iko hapo, kila kitu usajili, unaondoka nayo. Kwa hiyo lengo la press yetu ni kuambia rasmi Troni Motors tumefungua kampeni au mfumo wa malipo ambao unamwezesha Mtanzania kulipa kidogo kidogo kwa spidi yake peke yake. Kama atamaliza ndani ya miezi 6 atakabidhiwa gari ndani ya miezi 6. Kama atamaliza ndani ya mwaka tunapeleka mpaka miaka 2, miaka 3. Kwa hiyo unaweza ukaanza kulipa leo ukaondoka na gari 2028. Hayo yote ni malengo yako na spidi yako. Kwa hiyo rasmi nawakaribisha Watanzania wote kufika Troni Motors, tuko Mwenge mpakani. Kuendelea kusikiliza sasa vingine kuhusiana na huu mfumo, nimkaribishe Asma Jamida Outlander naye aongee, na pengine pia Asma atatupa story yake alivyoweka kidogo kidogo ili kuwa inspire watu wengine kufika Troni Motors. Asma, karibu.
Niongee na nani?
Unaweza ukatupa story, I mean ukatoa story yako ulivyoanza kulipa kidogo kidogo kuinspire watu.
Sawa. Kwanza Troni Motors leo ili jambo limekuja, nadhani siwezi kusema kwa sababu yangu mimi, hapana, lakini naweza nikasema ni upokeaji wa watu ambavyo wamepokea ili jambo. Mimi nilivyoanza kulipa kidogo kidogo kwa Troni, nilikuwa nalipa tu kawaida kwa njia ya malipo maybe ya bank au ya simu, lakini for this time Troni amekuja na kitu kikubwa sana. Yeye mwenyewe kwa wakati wake ataweza kuelezea ameingia ubia na kampuni gani ambayo imeleta kitu ambacho ni unique sana, sijawahi kukisikia na nyinyi nadhani mnajua. Troni Motors nao amekuja na kitu kinaitwa control number. Kwa nini control number? Control number ile hata kama una 500 unalipa, una 1,000, una 20,000, una 100,000, una 200,000, sijui una 50,000. Kuna control number ambazo Troni atazitoa soon, unakuwa unalipia kidogo kidogo. Troni kuna muda unaweza kumpigia simu yuko busy, so ule muda ambao unataka kumpigie Troni uanze kumuuliza nimeweka kwa hela umeiona, ule muda unatumia kutumia ile control number, unaweka hela mule. Siku ukitaka kujua kwamba nimefikisha kiasi gani kwenye uwekezaji wangu wa kununua gari kutoka kwa Troni Motors, unakuja kwa Troni Motors hapo ofisini, unakuja na ile nanili control number yako ambayo ulikuwa unafanyia malipo, Lakini kikubwa uwe na risiti zako ambazo ulikuwa unafanya malipo. Hapo ndo mnaangalia sasa ni kiasi gani ambacho wewe tayari kwenye control number yako umeshakiingiza. Kwa hiyo ile pia itakupa hata wewe motisha. Ukikuta kuna kiasi fulani kinakupa at least na wewe wanasema nini, nguvu nguvu ile ya kunanilia kuendelea sasa kwamba okay, nimeshafikisha milioni 5, okay, ngoja niendelee sasa, naweza nikafikisha zaidi. So ni kitu kizuri sana. Ni kama tu kibubu tuseme, si ndio? Ni kama ni ka kibubu fulani ka kidijitali, ka utandawazi fulani. So sitotegemea kuona mtu anasema siwezi kuwekeza kidogo kidogo kwa sababu tunaweza kuweka kwa Troni, nisimuulize, nisijue iko shingapi. Sasa hivi umeweka kwenye control number, ukimaliza kuweka kwenye control number unakaa unakaa unakaa, jipe muda, unakuwa unajipa subra. Baada ya muda unaenda kwa Troni sasa. Hivi Troni, tuangalie sasa mimi na wewe nimefikisha kiasi gani kwenye akaunti yangu. So unaangalia kwenye control number yako, ukiwa na risiti zako ndio utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Ile inakupa detail ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hata kama kuna siku uliweka 500, kuna siku uliweka 400, utaikuta kwenye control number yako. Nadhani hapo nadhani nimeeleweka vizuri. Yeah. So nadhani mengine wanaweza wakaendelea
So basi amesema tuelezee ilikuwaje kwenye gari yako. Naona unakwepa sana.
kwenye gari yangu mimi, na kama ulikuwa unanisikiza vizuri mwanzo, mimi nilikuwa nafanya tu malipo ya kawaida ya kuweka hela kwa bei gani nini gari.
Bei gani? Yaani ulikuwa unawekeza bei gani mpaka ukafikia muda gani?
Kiukweli nakumbuka, okay fine.
Muda
Hela ya kwanza mimi niliweka 100,000. Tena hapo chini, na alinipokonya yeye. Troni samahani, alinipokonya yeye. Akaniambia wewe leta hii hela ikae huku. Kwa hiyo kitu kingine Troni alinipa hasira moja. Troni aliniambia tatizo wewe hauko serious. Ukija hapo unaongea gari, mnafanya matangazo unaondoka. Kesho unakuja unalalamika tena. Nikamwambia hamna, nikaanza kuweka. So akaniambia hamna bana wewe hamna, nikamwambia okay fine. I will show you. Kwa hiyo nikawa nikipata hata 50,000. Kwa siku nikamletea buku akataka kunimind. Nikamwambia uliniambia nikipata hata 50 nilete. Kwa hiyo nilipopata buku nikamletea, akamwambia sasa you're not serious. Mimi nikaje buku kwenye account, nikamwambia ni hela yangu, hujui nikoitoa. Kwa hiyo mimi ulipaji wangu ulikuwa ni hivyo. Mimi mwanamke nikatumia pia fursa yangu ya comedian wa kike. Si umenielewa eh? Kujichetua mnaweza mkasema kwa namna nyingine ya tofauti kidogo, mtu akaanza kusema huyu dada mbona amekosa nini? Sikukosa kitu. Lakini nilikuwa nataka gari kutoka kwa Troni na nitaka gari yangu pia at least iongeleke. Kuna nani mwenye Outlander?
Hakuna.
Kuna mtu mwenye Outlander?
Hapana.
Si hakuna. So nadhani mimi ulipaji wangu ulikuwa huo, ila wanaokuja sasa hivi sasa baada ya kusikia kwamba kwa Troni unaweza kulipa kidogo kidogo, watapata wepesi sana, kwa sababu utakuwa na control number yako ambayo unalipa kidogo kidogo bila hata kumuuliza Troni. Mwisho wa siku unakuja kwa Troni anakuambia kiasi chako ni kiasi fulani, alafu unaendelea na malipo kama kawaida.
muda gani?
Nadhani mimi nimetumia kama miezi 7. Miezi 7 nadhani mimi nilikuwa tayari nishakamilisha.
Umesema tumaliza naye au aondoke?
Tuendelee.
Mmoja amaliza wengine.
Sawa, hapa sasa naingia.
Hivi.